Hujambo, hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nami Mary Mgawe moja kwa moja kutoka Washington DC kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani asema Russia lazima itathmini hatua zake kwa manufaa ya dunia. Na madaktari wa Marekani watibu wagonjwa wa mifupa bila malipo katika hospitali ya Kenyatta Nairobi. Naam, kufutwa kazi kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson baada ya zaidi ya mwaka mmoja tu kazini hakujaleta mshangao mkubwa sana, lakini utaratibu uliotumika na muda wenyewe umeshangaza baadhi ya watu. Haikuwa siri kwamba rais wa Marekani Donald Trump na Tillerson hawakuafikiana kwa masuala mbalimbali kuhusu sera za kigeni. Kutoka chumba chetu cha habari, mwenzangu Kenneth Bwire anatusimulia.
Ukweli kwamba Tillerson ndiye alikuwa tu amerejea kutoka kwenye safari ya kikazi katika bara la Afrika, hilo limezusha hisia tofauti, hasa kwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wanadiplomasia. Wachambuzi wa kisiasa wanaona kwamba Tillerson amefutwa kazi masaa machache baada ya kusema kwamba Russia inawajibika na kupewa sumu mpelelezi wa zamani wa Russia aliyekuwepo Uingereza. Rais Trump amekaa kimya kuhusu tetezi hizi, lakini katika hotuba yake ya mwisho Bwana Tillerson alitoa ujumbe kwa serikali ya Russia.
Russia must assess carefully as
Russia ni lazima itathmini kwa makini kuhusu hatua zake kwa manufaa ya watu wa Russia na dunia kwa ujumla, lakini ikiendelea na vitendo vyake visivyo vya kawaida, itapelekwa kutengwa, jambo ambalo halina manufaa kwa mtu yeyote yule.
Haraka Rais Trump aliziba nafasi ya Tillerson kwa kumteua mkuu wa shirika la kijasusi Mike Pompeo. Aliyekuwa waziri mdogo wizara ya mambo ya nje ya Marekani Tom Countryman alifukuzwa kazi na Tillerson ameiambia Sauti Amerika kwamba Pompeo anaweza kujua mengi kuhusu Russia kuingilia katika uchaguzi wa Marekani.
I hope that he may be able
Ni matumaini yangu kwamba ataweza kumshawishi rais sio tu kukubali kwamba hili ni tatizo, lakini kwa mara ya kwanza kumfanya rais atende jambo la kutetea demokrasia Marekani dhidi ya operesheni za kushambuliwa.
Wachambuzi pia wanaona kwamba uamuzi huu wa Rais Trump umekuja haraka zaidi.
Naam, na hapa studio niko na mwenzangu Mwamoyo Hamza kuangalia zaidi kuhusu swala hili. Karibu sana Hamza katika studio.
Asante sana.
Na bila shaka utakubaliana na mimi kwamba baada ya masaa 24 kufutwa kazi kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson, watu bado wanazungumzia hapa Washington. Lakini swali kubwa ni kwamba je, uamuzi wenyewe ulivyochukuliwa, hii ilikuwa imepangwa, ilikuwa inajulikana au ni vipi?
Watu bado wanazungumzia swala hili kwa sababu ni swala kubwa, ni swala la ambalo si la kawaida katika serikali za Marekani. Waziri wa mambo ya nje ni mmoja wa maafisa wa ngazi za juu sana katika serikali ya Marekani. Kufukuzwa kazi sio jambo la kawaida, na unaweza kusema kwamba lilitegemewa, lakini lilipotokea lilileta mshangao vile vile, kwa sababu karibu miezi 8 kumekuwa na kiwingu kwenye kichwa cha Tillerson, kwa sababu sio siri, kama tulivyosema kwenye ripoti yetu, wamekuwa wanatofautiana sana na Rais Trump. Wametofautiana katika swala la nuclear ya Iran, wametofautiana katika swala la Korea Kaskazini, swala la Marekani kujitoa kwenye makubaliano ya Paris ambayo yanahusu mazingira. Kwa hiyo wamekuwa wanakosana katika masuala mengi sana. Kwa hiyo ni kama vile watu walikuwa wanasubiri tu lini itatokea.
Lini itatokea? Na hivi karibuni Tillerson alikuwa Afrika katika ziara barani Afrika, na sijui kama kuna uhusiano wowote kuhusiana na hili hapa.
Kuna maswali mengi sana sasa hivi Afrika. Sehemu zote ambazo Tillerson amepita, Addis Ababa, Djibouti, Nairobi, N'Djamena, Abuja, wiki iliyopita. Kuna maswali mengi sana kwa sababu hii ziara ilikuwa inaonekana vile vile kwamba ni jaribio la Rais Trump kujaribu kuimarisha uhusiano wa Marekani na Afrika, hasa baada yale matamshi ambayo inasemekana Trump aliyatoa kuhusu kulinganisha baadhi ya nchi za Afrika na choo. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonekana ni mwanzo mzuri. Sasa kwa kumuondoa mara tu baada ya kurudi wakati akiwa Afrika, kwa kweli wanajiuliza, je, kama alitoa ahadi zozote itakuwaje? Lakini Wamarekani wenyewe wanakuambia ni utekelezaji, ni utawala, ni wa sheria, sio mtu. Ikiwa na maana kwamba sheria ndiyo inaongoza utekelezaji wote. Sio swala kwamba mtu yuko pale ni mtu fulani yuko au vipi. Na Tillerson mwenyewe jana wakati anazungumza na wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje aliwaambia kwamba wekeni siasa mbali, zingatieni sera na katiba ya nchi.
Wengine wanaona kwamba Tillerson na Trump walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Hata wakati anamteua alisema kwamba huyu ni rafiki yangu wa karibu, nimemjua kwa muda mrefu. Sasa kwa nini imekuwa ghafla hivi?
Ukweli ni kwamba walikuwa wanajuana kibiashara. Hao wote ni watu matajiri sana hapa Marekani. Walikuwa wanajuana katika nyanja ya biashara, lakini katika sera za kuongoza nchi ni kitu tofauti kabisa. Na Tillerson alikuwa anaonekana ingawaje na yeye pia hakukaribishwa vizuri sana katika Wizara ya Mambo ya Nje kwa sababu alikuwa mgeni sana, lakini alikuwa anapata ushauri kutoka kule kwa watu ambao wanasimamia masuala haya muda mrefu, na ndio sababu akawa kuna tofauti kubwa sana kati yake yeye na Trump katika masuala ya nje.
Katika uamuzi kama huu, Trump tumemsikia akisema kwamba nimechukua uamuzi wangu huu mimi mwenyewe. Je, alitakiwa kupata ushauri labda kwa washauri wa juu wa serikali?
Anayo madaraka hayo ya kumuondoa kiongozi yote ambaye kamteua yeye madarakani.
Kiongozi.
Kwa hiyo kutafuta ushauri sehemu nyingine ni jambo la kawaida, lakini madaraka ya mwisho anayo yeye.
Tunamjuaje huyu Pompeo ambaye anaziba nafasi ya Tillerson?
Michael Richard Pompeo ni mtu ambaye kama tulivyoripoti alikuwa katika shirika la ujasusi la CIA. Kwa hapa Marekani hatapata tabu yoyote kwa sababu anajulikana sana, anashabihiana sana na Rais Trump katika misimamo yake mikali ya Amerika kwanza, lakini kwa nje ya nchi kama vile barani Afrika itakuwa shida yeye kwa sababu ametoka CIA kumwamini mtu ambaye alikuwa anaongoza shirika la ujasusi la CIA. Kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa sana ya kuvua ile kofia ya CIA avae kofia ya kidiplomasia.
Nikushukuru sana Mwamoyo kuja katika studio. Bila shaka tutaendelea kulifuatilia hili kwa karibu zaidi, na mtazamaji basi uendelee kuwa katika kutuangalia katika Duniani Leo, ambapo tutakuwa tukikuletea habari moto moto kutoka hapa Washington DC.
Mgombea kiti wa chama cha Democrat katika uchaguzi mdogo wa wilaya magharibi ya jimbo la Pennsylvania, Conor Lamb, amejitangaza mshindi uchaguzi wa kiti cha baraza la wawakilishi katika bunge la Marekani uliokuwa unafuatiliwa kote nchini. Maafisa wa uchaguzi hawajatoa bado matokeo rasmi ambayo yako karibu sare kati ya Lamb na mpinzani wake wa chama cha Republican Rick Saccone. Hadi wakati tukienda hewani, Lamb alikuwa anaongoza kwa kura 500. Uchaguzi huo unafuatiliwa kwa karibu ikiwa ni ishara muhimu ya jinsi uchaguzi wa katikati ya muhula utakavyokuwa. Wapiga kura wa Sierra Leone wanarejea katika vituo vya kupigia kura tarehe 27 mwezi huu wa Machi katika duru ya pili ya uchaguzi mkuu wa urais baada ya wagombeaji 16 kukosa kupata asilimia 55 ya kura zilizopigwa katika duru ya kwanza kama inavyohitajika kikatiba. Na waziri mkuu wa Uingereza Theresa May anatarajiwa kutoa maelezo ya kina jinsi serikali yake inapanga kulishughulikia swala la shambulio la sumu dhidi ya aliyekuwa jasusi wa Russia na binti wake. Theresa alikuwa ameitaka Russia kueleza jinsi sumu hiyo ya kuduru Niva iliyotengenezwa katika Russia ilivyotumika dhidi ya Sergei Skripal na binti wake Yulia kusini mwa mji wa Salisbury.
Naam, na baada ya habari za dunia tuangalie huko Kenya ambapo hospitali ya taifa ya rufaa ya Kenyatta mjini Nairobi ni moja ya hospitali kuu Afrika Mashariki, na sasa madaktari kutoka Marekani wamekuwa wakitoa matibabu ya bure kwa wagonjwa wenye matatizo ya mifupa kwa njia ya upasuaji, hasa wasioweza kutoa gharama za matibabu. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Hospitali ya Kitaifa ya Rufaa ya Kenyatta ni mojawapo wa hospitali inayotambulika Afrika Mashariki kutokana na huduma mbalimbali ambazo hutolewa. Zaidi ya madaktari 20 akiwemo mpasuaji mkuu wa hospitali ya Kenyatta Daktari Kinyanjui wameungana na wenzao kutoka Marekani kuwasaidia wagonjwa ambao wana matatizo ya mifupa na hasa wanaotoka katika jamii maskini ili kupata matibabu.
Na halipi kwa sababu vifaa vyenye vinahitajika wamekuja nazo kwa aina ya donation. Hizi vifaa ni pesa mingi. Wagonjwa wetu hapa Kenyatta wengi hawawezi kununua.
Kulingana na Daktari Kinyanjui, wamelazimika kushirikiana na madaktari hao kutoka Marekani kwa kuwa Kenyatta haina vifaa maalum vya kufanyia wagonjwa wa mifupa upasuaji wa aidha magoti au begani.
Mabega si upasuaji wa kawaida katika hii nchi yetu. Kwa Kwa sababu hatuna vifaa katika nchi yetu, si hospitali tu ya Kenyatta, lakini nchi mzima, nadhania kanda mzima ya Afrika Mashariki hakuna hizo vifaa. Kwa hivyo hawa wageni wetu wamekuja na hizo vifaa, na tunaweza sema tukijivunia kuwa labda sisi hospitali ya Kenyatta ndio ya kwanza kabisa kufanya upasuaji wa mabega wa total shoulder replacement.
Japo taswira ya hospitali hii imechafuka kutokana na visa vingi kuripotiwa, ikiwemo wanawake kunajisiwa, wagonjwa kutelekezwa na kisa cha hivi karibuni upasuaji kufanyiwa mgonjwa asiyestahili, madaktari hao wawili wameisuta vyombo vya habari kwa kuangazia tu maovu, licha wao kufanya mradi huu wa kusaidia wagonjwa wanaotoka jamii maskini kupata matibabu kwa muda wa miaka 20 sasa katika hospitali ya Kenyatta. Madaktari hao ambao kwa wiki moja sasa wametoa huduma hizi kwa wagonjwa, wameitaka umma kutupilia mbali fikra za kuwa kuna visa kadhaa vya utepetevu wa wagonjwa katika hospitali hiyo na kuwa madaktari wamejitolea kuhakikisha mgonjwa anapata tiba ipasavyo.
Nawaambia Kenyatta ndio hospitali yetu, ndio hospitali peke yake tunaye. Hatuwezi tukaribu, tuwezi ku destroy, tuwezi kuongea maneno mabaya juu ya, bado inatumiwa kwa kufundisha watoto, bado tunafanya kazi nzuri. We do special surgeries here ambayo haifanyiki mahali popote. We trained all these other universities came from Kenya, from Nairobi University, which is trained basically in Kenyatta Hospital. Hatuwezi tukasema sasa Kenyatta Hospital imekwisha, wanaongea maneno mabaya juu ya Kenyatta Hospital. Hatuwezi tukakubaliana hayo.
Niko katika chumba cha upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Hospitali hii, mtazamaji, inafahamika kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari, lakini hii leo wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali katika taifa la Kenya wameweza kufika hapa na kupokea matibabu ya bure bilashi kwa ushirikiano na madaktari wa hospitali hii na vilevile kutoka nchi ya Marekani. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.
Tutupie jicho masuala ya teknolojia ambapo polisi nchini China wanatumia mbinu za kisasa kabisa kukabiliana na uhalifu. Maafisa wa usalama wanatumia miwani ya teknolojia ya kisasa katika jitihada za kuimarisha usalama. Kujua mengi zaidi tuungane na mwenzangu BMJ Murithi.
Naam, ni kweli kabisa Mary, kama ulivyosema, lakini ukiangalia kwa makini utadhani kwamba unatizama filamu za teknolojia ya kisayansi, lakini huu ni ukweli mtupu. Ni miwani ambayo inatumia teknolojia ya kisasa kabisa na ambayo imepewa jina la Black Tech. Inatumiwa na polisi wanaolinda doria katika nchi hiyo ya China na ina uwezo wa kumtambua mshukiwa ambaye anasimamishwa na kutakiwa kujitambulisha kwa kutumia teknolojia ya akili bandia. Miwani hii ina uwezo wa kukagua vitu kama vile nambari za gari, simu ya mtu au sura yake na kulinganisha moja kwa moja na orodha ya watu ambao wameripotiwa au vitu vilivyoripotiwa kuwa na shaka. Huu ni mfumo mpya Mary kabisa, na kwamba unapelekea kulinda usalama katika nchi ya China, na ni msukumo mkubwa unaopewa kipaumbele na viongozi wa nchi hiyo katika kuimarisha usalama kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa. Lakini kwa wengi wanaotazama teknolojia hii wanapatwa na wasiwasi, hususan kwa sababu huenda ukaingilia au ikaingilia siri za watu. Wachambuzi wanasema kwamba huenda serikali ikatumia mfumo kama huu kuwahujumu raia wake, na majaribio ya miwani hii yanafanyika kote nchini China. Na isitoshe Mary, ndege ambazo hazina rubani yani drones pia zinatumika kwenye mipaka, na vilevile mbwa waliovishwa kamera za kijasusi zilizounganishwa na vifaa vingine vya kiteknolojia ambavyo vinaweza kusoma data iliyoko kwenye simu za kisasa za smartphone. Mary, kama ilivyo kawaida kwa teknolojia yoyote mahali popote duniani, huenda isichukue muda mrefu kabla kuona teknolojia hii ya miwani ya Black Tech ikipata umaarufu na kuanza kutumika katika nchi zingine duniani kote. Kwako Mary.
Sawa kabisa BMJ, ni kweli kabisa pale kunapokuwa na teknolojia ambayo inagusa siri za watu basi lazima kuna gumzo. Ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo. Usikose kuungana nami kesho. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Mary Mgawe.